Mimi sijui wewe katika uongozi wako umepanga kumalizaje, lakini nikutie moyo saa hii mchana kwamba wakati wowote Koku unapofanya kazi yako na umesifiwa na baba askofu, la kwanza usikwepe wajibu wako, uwe wa maumivu au la. Na ukiona jambo ni gumu, basi ahirisha kikao ili ukamwombe Mungu mlimani, na kesho urudie jambo lile lile. Amesema sikujiepusha mimi Paulo kuwahubiria watu kusudi la Mungu. Hapa ndio baba askofu sasa alipoongea kwa hasira kidogo. Amesema watu sasa wanafuata majina ya wahubiri na hawamfuati Kristo. Na asubuhi nimesema hapa ya kwamba wajibu wako ni kuhubiri kweli, hata kama watabaki watu watatu, kwa sababu neno la Mungu linajitegemea. Usikwepe, usijifiche, usikimbie, usizime simu. Wakuu wa majimbo na waambia hii kazi mnayofanya, yuko ambaye ametupa hii kazi, naye ni Mungu Baba yetu. Wako watu wamepewa vyeo kwenye makanisa, kuwapata inakuwa kazi. Unapiga simu zao zimezimwa. Kumbuka huu mzigo uliobeba sio wewe. Mwenye maono Kristo yupo anakuangalia, yeye yuko tayari kukusaidia Koku. Mchungaji Koku, jambo la pili, ukawe msema ukweli ili ukumbuke kwenye hii jimbo la kaskazini. Mara zote kama kiongozi useme ukweli, lakini kwa hekima. Ngoja niwaambie siri hii, na nyinyi viongozi wa kisiasa mko hapa. Watanzania wengi hawapendi ukweli, wanataka uongo, na ndio maana kila wakati mnatudanganya, wana ndio mnajua ndio hitaji letu. Lakini wewe kiongozi wa kiroho Koku, ukaseme ukweli kila wakati, ili watu ukweli ule ukakutane na mioyo yao. Usilionyeshe kanisa lako sura yako Koku. Mungu akatawale sura yako, sauti yako ikawe sauti ya Yesu. Huwa napenda sana sauti ya Baba Askofu Gavile, huwa inanirudia mpaka usiku nikilala. Ni sauti kama ya Yesu. Sasa wewe ukiwa mchungaji hapa kanisani panafanana na kituo cha polisi. Hapa sio jeshini hapa. Watu toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa mpaka Jumaa wameshambuliwa na shetani. Wanakuja Jumapili na kuja huku na washambulia. Watachagua kwenda mahali kwingine. Kumbuka kama mkuu wa jimbo wewe ndio kipozeo kabla hawajaenda kwa askofu au watumishi wa Mungu wakija kwako wakakuta hiyo sauti ya upole, wakaione sura ya Yesu kwako, sura iliyojaa huruma. Ukisoma Wagalatia 2:20 Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Lakini Matendo 20:20